Kama ulivyosikia kuna msimamizi wa uchaguzi kauawa, ile sio jambo zuri la kuiga, lakini kuna mambo mazuri ya kuiga. Na hata tuliambiwa na Mwalimu Nyerere kwamba kwenye kila jambo unatakiwa uchuje mazuri, chukua mabaya, achana. Na kwenye uchaguzi wa Kenya tuna mambo mazuri ya kujifunza. Tumeona demokrasia iliyokomaa kupitia tume yao ya uchaguzi ya IEBC, unaona tumeona pia walivyokuwa wanaachia matokeo kwenye TV zinarusha live, watu wengine hata nyumbani wanaweza kufuatilia wakajumlisha. Lakini kama haitoshi, hata baada ya matokeo kutangazwa tumeona uchaguzi umefanya mapinduzi ambayo Wakenya walikuwa wanayataka, kwa sababu mimi naamini kabisa Wakenya wa kawaida waliona ni wakati sahihi wa kuchagua mtu wa kawaida ambaye ametokana na wao wenyewe. Na nadhani hata ile slogan ya Ruto kusema kwamba yeye ni hasla ilionyesha wazi kwamba kuna namna ambavyo watu wa kawaida, mahasla, watu wa mtaani wanastahili na wenyewe kuwa viongozi ili waweze kuipeleka nchi pale ambapo inatakiwa iende. Kwa uchaguzi wa Kenya umetufundisha hata Watanzania kwamba kumbe tunaweza kuchagua mtu tunayemtaka wenyewe bila kuambiwa na fulani chagua fulani, kwamba huyu fulani mchagueni ili haiwezi kutujenga. Sio tu kwenye uchaguzi wa rais, hata kwenye majimbo ukitafuatilia Kenya unagundua hata kwenye majimbo kuna maeneo ambayo hukutegemea kile kuta mtu anashinda ambaye ni mtu wa kawaida tu, kama ambavyo Ruto mwenyewe katoka kwenye familia ya kawaida kaweza kumshinda Odinga ambaye katoka kwenye familia ya wanasiasa. Kwa hiyo kwangu mimi uchaguzi wa Kenya umetuambia kwamba kila mmoja ana haki ya kuongoza nchi yake bila kujali tabaka, kama mtoto wa nani, alikuwa nani, babu yake si nani na nini ndio aje kuwa kiongozi, au unamchagua mtu kwa sababu fulani ndio kasema umchague. Hapana, unaangalia huyu mtu ananifaa, anatufaa, mnamchagua. Kwa hiyo kwangu mimi uchaguzi wa Kenya umenifundisha mambo makubwa, ingawa pia ukiachilia mbali Ruto na Odinga walivyochuana ambao walifahamika kwamba watachuana vikali, lakini kuna watu wawili pale, kuna Profesa George Wajackoyah na yule mchungaji wa chama cha Agano, George Wajackoyah wa chama cha Roots. Wale wameshindana na wenyewe ligi yao, ambao kwangu mimi pia nimeitazama kwa jicho la tatu, kwa sababu Wajackoyah alifanya kampeni yake kubwa ilikuwa kwamba mimi nitafanya bangi ikubalike, akaongea kisomi, ni msomi, ni profesa mkubwa wa sheria, kwamba anaweza kujenga uchumi wa Kenya kupitia zao la bangi kama ambavyo leo wa Kenya wanajenga uchumi wao kupitia zao la mirungi ambao sisi huku tunakataza, sio, umeelewa? Kwa hiyo yule mwingine ni mchungaji kutoka kwenye makanisa, kwa vipi? Lakini unaweza kutazama kwenye zile kura Wakenya pia walimuelewa sana Wajackoyah ambaye angeonekana na watu kama mpumbavu tu, jinga, linazungumzia mibange tu, halina akili. Lakini kumbe ndani yake kuna kitu ambacho kipo. Kwa hiyo Wakenya pia wamethibitisha kwamba usimjaji mtu kwa mtazamo wake. Kwenye Ruto na Odinga ni kwamba hata hasla mtoto wa mtaani anaweza kuwa kiongozi. Kwenye upande wa Roots, chama cha Wajackoyah na yule mchungaji, imetufundisha kwamba usimjaji mtu kwa muonekano wake, isipokuwa mjaji mtu kwa kile ambacho anacho kichwani mwake. Kwa huo ndio ulivyojifunza kupitia uchaguzi wa Kenya, vitu viwili kwa pamoja.
Sawa. Tujikite hapo hapo katika uchaguzi wa Kenya. Kati ya Ruto na Odinga, kwa upande wako wewe ulikuwa katika upande gani kati ya hao wawili, Ruto na Odinga?
Mimi nadhani nilitakia Kenya ipate kiongozi yote tu kati yao, ingawa upande mkubwa kabisa nilitamani kuona Ruto akishinda.
Kwa nini?
Japo mimi kwa sababu kuna kitu kimoja, mimi naamini kiongozi wa Afrika hatakiwi kuwa fisadi. Lakini niliona kwamba kina Odinga wanamsema sana, wanampiga Ruto kwa gia ya ufisadi. Lakini nikitazama hata Kenyatta alitokea juzi kwenye jarida kubwa Marekani kwamba ni miongoni mwa marais mafisadi Afrika. Na baba yake Odinga alikuwa ni mkwasi wa fedha. Na unajua naye alikuwa ni fisadi tu. Kwa hata naye kaishi kwenye maisha ya kifisadi tu. Kwa mimi hilo nikaliondoa. Nikabaki kumtaka Ruto ashinde ili kusema kwamba kwanza Wakenya tufundishe kuondoa tabaka tawala. Tabaka tawala, tabaka ambalo linaamini kwamba lenyewe ndio lina haki ya kutawala watu wengine. Kwa mimi nadhani kwangu hilo likasababisha nione kati yao wawili kwangu Ruto alikuwa ni bora zaidi, ili pamoja na kwamba ndio na ukwasi wa kifedha labda useme ni fisadi, lakini tunaona viongozi wengi wa Kiafrika wakichukua madaraka wanakuwa mafisadi, lakini Ruto ataondoa lile tabaka tawala ili siku moja atapatikana mtu mwingine tena kwenye mahasla wao ambaye yeye sasa hatakuwa na tabia za Ruto, atakuwa wa kawaida tu, kwa sababu tayari wa Kenya wameshakuwa na uwezo wa kubadilisha kiongozi wanayemtaka. Kwa kwangu mimi uchaguzi wa Kenya kwa Ruto na Odinga Nimefurahia ushindi wa Ruto kwa sababu umekwenda moja kwa moja kwa kundi ambalo ni la watu wa kawaida, ndio sababu nimependa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.